Mama yangu, game over.
Sheikh Juma. Asalamu alaykum.
Mwenye uwanja wake kaingia sasa.
Umeoa tena? Kama kawaida yako, unaoa mwezi wa Ramadhani ukiisha unaacha. Usinikanyage. Una akili za kishetani wewe. Hongera sana. Shemeji, una moyo. Yaani huyu jamaa yaani tamaduni zake anaoa mwezi wa Ramadhani ukiisha anaacha. Yaani anaoa kwa ajili ya kupikiwa iftari. Huyu jamaa mroho sana kushinda njaa kwake nguvu. Hongera bwana.
Ngoja kwanza. Unasemaje?
Mweleze kiundani.
Malizia. Konyeze, mwache tu, mwache. Endelea shehe.
Yaani huyu ana mtindo wa kuoa, anaoa. Hapa nishashuhudia ndoa sita. Usinikanyage baba, unaniumiza. Ndoa sita, anaoa, anapikiwa iftari vizuri, Ramadhani kisha anaacha. Anaoa, yani anaoa mishangazi hadi wajomba. Huyu ashai kuoa hata watu, sisemi sana ila muangalie kwa makini. Hapo
Wewe. Mke wangu,
Vitimbwi vya Ramadhani.
Sheikh alaikum.
Alaikum salam.
Habari yako bwana?
Ah, salama.
Kheri.
Heri shehe wangu.
Sheikh bwana, naomba msaada. Kuna mlemavu hapa ana shida. Bubu huyu haongei, miguu yake mibovu. Basi naomba msaidie kwa mwezi wa Ramadhani, ni mwezi wa khairia shehe wangu. Kama una chochote inshallah, basi tia nia kwa ajili ya nafsi yako shehe wangu.
Kwa hiyo kuniambia hapa alipo mlemavu na haongei.
Ni kweli shehe wangu.
Pole sana ndugu yangu. Unajua watu kama hawa ndio wakusaidiwa. Maana huyu hapa tunasema umsema umbebeshe zege unampinda kiuno.
Ni kweli. Ni kweli shehe wangu, watu wa kuwasaidia hawa.
Sasa mimi kama mtu wa Mungu, mtu wa dini, nitamsaidia. Basi sawa, mimi kidogo kidogo changu ngoja nimpe.
Dama. Inshallah khairi.
Ah, sawa shehe.
Sasa hapo
Ndugu yangu, pole sana. Mungu Bwana akulinde.
Shukrani shehe wangu.
sasa umeona wapi bubu anaongea? Tulipanga nini mimi na wewe? Bubu anaongea?
Sikiza nikwambie ndugu yangu. Mimi unavyoniona hapa, mimi sio shehe. Mimi kibaka hatari, tandika mwisho yote nanijua. Nisha kumpiga mtu mande. Nishaenda kuiba kwenye misikiti, vitabu nikaenda kuweka bondi kule. Yaani unaita uniuni.
Raila.
Ah? Tafuteni sasa hela.
Katupewe bobo na chanziwe jitu, huku kanzu wanaita vijola, yani kwa ajili ya kupola. Ukiwaona usoni huwezi kuamini.
Shehe. Asalamu alaykum shehe.
Wa alaykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Khairi. Karibuni vijana. Naona na vidaftari vipi, kuna msiba?
Hamna, ili jambo la heri shehe. Hapa tunachofanya tunapita kila nyumba, tunatafuta mchango wa msikiti.
Masjid, masjid.
Masjid.
Masjidi ya wapi hiyo tena?
Na huo msikiti utajengwa bondeni pale. Kwa mzee Lububumo pale kati.
Ah, ile la bondeni lililotolewa wafu lile. Kwa ndio nataka lijengwe sasa.
Aswa ndio hapo hapo.
Basi inshallah.
Kwa mkono mtupu wa ulambi unaambiwa shoga alitii mimba, kidole kimoja akivunji chawa, maneno matupu avunji mfupa. Kwa baba, tafuteni mchango wako tu.
Basi inshallah Sheikh.
Umesema unaitwa nani?
Sheikh Othman.
Osman. Mtu wa Mungu sana wewe.
Kuchuma bwana. Unatoa kwa ajili ya nafsi yako.
Asante. Jina lako naliandika kwa utakaso kweli kweli. Hivi Peter, pale ulipochukua mchango wa Athumani uliandika wewe?
Umesema ni Peter?
Huyu anaitwa Peter, mimi naitwa John. Tupo kwa ajili ya Mungu.
Peter na John. Kwa hiyo mnachangisha msikiti ama kanisa?
Tunachangisha mchango wa
Vijana, Peter na John na mambo ya dini ya Kiislamu imetokea wapi?
sasa
Hebu leta kwanza yeye. Vijana mnakuwa wajanja janja.
sikiliza.
Kwa kuwa umekuwa mwezi wa kuchuma, mnaamua kila kitu cha kuchuma. Peter na John na Ramadhani hii mnachangisha michango ya msikiti au michango ya kanisa. Mmekosa kazi za kufanya? Tafuteni kazi vijana. Angalieni hiyo.
Aujourd'hui aussi, c'est un autre jour.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar.
Naam, tuliza mapepe shehe. Anza kufokoa. Tulia, uenda wapi shehe?
Naenda masjid.
Makamba kamba sasa ya nini masjidi?
Hiyo tasbihi shehe.
Tasbihi? Hamna tasbihi hapo. Sasa sikia shehe. Tulia taratibu. Tulia taratibu.
Nimetulia baba wewe.
Takbir!
Allahu Akbar.
Takbir!
Allahu Akbar wewe nimetulia.
Ah, twende sasa shehe hapo. Naomba simu. Simu hujui iko wapi? Ah, shehe. Shehe. Muda. Sasa sikia. Twende chini viatu. Viatu
Nimevua hivyo hapo shehe, nimevua mimi.
Unavaa viatu vya kwako hivi.
Vya kwako ndio.
Una nini tena kingine? Yaani shehe utembea na buku?
Nilikuwa naenda kutoa sadaka shehe.
Sadaka buku? Uko unataka pepo kweli wewe?
Ndio unakuwa nayo shehe.
Kuna pepo ya buku? Oa, watu maswahaba walingunga meno sijui huko.
Naelewa yako hiyo.
Buku? Uko serious wewe? Ah, uko serious shehe. Naomba kofia. Takbir! Takbir!
Allah!
Naomba kofia. Naam. Sasa sikia, naomba hiyo kanzu shehe.
Kanzu
Kanzu na naomba kanzu. Songee mara mbili.
natoa baba, natoa. Mimi mjeuri, mimi na ujeuri.
Kwanza simu ulionipa umetoa password?
Mimi na ujeuri wapi na wapi mimi?
Eh? Umetoa password?
Password nitatoa tu.
Ah, password ngapi?
Password hapo. Shamba nichukuliaje? Wewe unachukuliaje? Eh? Unaona mimi boya boya au sio? Unaona hivyo kaniona mimi ukajua mimi Msomali oa. Alete vitu. Achia. Shambani.
Chewa sio.
Fika viatu chini. Nige buku yangu.
Sasa mimi nimeteleza kidogo.
Wewe umeteleza wapi wewe?
Ajali tu brother.
Ajali nyinyi mnapotuona weupe weupe ile mnatuchukulia poa kwa sababu si hatuli kaya mnatuchukulia poa. Oa, si kaya tunakula tunachanganya na mavi ya mbuzi oa. Toa haraka haraka babu. Sasa hivi ulivyonigea hivi vya kwangu bado vyako.
Na lakini unaona huruma mmeteleza.
Hakuna cha huruma. Wewe ulikuwa unanikaba kabisa, ulikuwa unaniibia wewe. Wewe ulikuwa unaniibia wewe.
Lakini mimi chewa sio.
Ndio sio oa, nigee vya kwako. Hivi ulivyonigea vya kwangu. Haraka haraka na wewe msikitini, si unasikia azana hiyo?
Kwambia
Achia basi. Ashika unakaza. Shika.
Le monde part en couille.
Toa vitu. Toa vitu.
sina chengine brother.
Mama kesho unataka tutumie nguvu.
Basi brother, aishi.
Shambani. Bado hela baba. Chap chap mimi nachelewa babu. Unaona mbona nimevaa kanzu ukajua ile namna gani vipi? Kanzu yenyewe si batiki.
Takbir.
Ingekuwa na maua maua ingekuwa kijola iko. Ona unavyovaa hii unaniona kama mimi ndo mufti mishe. Oa babu acha dharau.
Le monde part en couille.
Ajichenge. Kwanza rudi kinyume nyume ondoka. Rudi huku babu wapi? Huku si unajichengea huku. Huku rudi kinyume nyume. Rudi kinyume nyume ondoka.
Ona usoni huwezi kuamini, utasema hawa mashehe chicha cha ndeni. Kukanzwa ndani upasuke, utaomba takbiri huku napolwa na shehe.
Ah, bwana Salmin. Naomba toka Malwatu kidogo.
Hamna, nimetoka kununua nyanya huko.
Okay, sawa. Lakini je, kidogo nikuhusie nikupe darsa. Maana huu ni mwezi wa Ramadhani.
Kumbe ni mwezi.
Ya, huu ni mwezi wa Ramadhani. Kwani ufahamu?
Mimi nikajua jua.
Hapana. Sasa inabidi ufanye matendo mema, uswali, ufunge na ufanye ibada zote za mwezi huu.
Sasa unaonaje kama tungeanza kufutari afu tungefunga?
Ah, sasa unaanzaje kula bila kunawa shehe?
Kwa hiyo umefunga?
Mimi nimefunga shehe wangu. Funga shehe.
Umefunga nini?
Nimefunga swaumu.
Hakuna shauri mimi nifunge.
Yeah.
Kama mlango basi ngoja niufunge. Mlango.
Hapana, sio mlango huo.
Sasa aliyefunga swaumu au wewe?
Naye.